Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi, bado tupo na hotuba ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika bunge la Congress. Watu walikuwa wanasubiria kuona Hamas ambao wapo katika vita na Israel wataichukuliaje hotuba hiyo, lakini kubwa ni kwamba katika hotuba hii kile ambacho tumekiona ni kwamba Benjamin Netanyahu hana mpango wa kumaliza vita au kusitisha vita. Kubwa ambacho anakihitaji ni zana. Marekani wamsaidie zana mbalimbali za kupambana, na anaamini kabisa kwa mshikamano na Marekani basi atashinda vita hivi dhidi ya Hezbollah, lakini pia dhidi ya Hamas, lakini pia dhidi ya Wahouthi, yaani vita kati ya Hamas pamoja na washirika wake wa karibu ambao wanamuunga mkono. Kwa hiyo ambacho anahitaji zaidi ni msaada wa zana za kupambana, yaani Marekani wainvesti kwa Israel wakiwapatia msaada wa silaha pamoja na fedha, basi wanaweza kushinda vita hivi. Lakini kwa upande wa mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo yanaendelea, kwake hajalizungumzia sana swala hilo, na watu wengi sana wameikosoa speech yake, wakiwepo wabunge kutoka huko huko Washington wakiikosoa hotuba hiyo ya Benjamin Netanyahu, lakini wabunge wengine wakisusia hotuba hiyo. Ni hotuba ya lisali moja hivi na dakika kadhaa, mwamba akizungumza vitu vingi mno. Lakini Hamas wamereact vipi? Wao wana maoni gani? Wamezungumza nini kubwa zaidi baada ya hotuba hii ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu? Mazungumzo ya kusitisha mapigano yanakabiliwa na ucheleweshaji baada ya hotuba kali ya Netanyahu kwa Congress. Yaani mambo ya kusitisha mapigano hapa yanaweza kuwa ni magumu kabisa. Unaambiwa kwamba maafisa kutoka Misri, Israel, Marekani pamoja na Qatar walitarajiwa kukutana siku hii ya leo mjini Doha kwa lengo la kuanzisha tena mazungumzo ya pendekezo la awamu tatu la kusitisha mapigano ili kumaliza vita kati ya Israel na Hamas na kuachia huru mateka waliosalia. Lakini afisa wa Israel alisema timu ya mazungumzo ya Israel ilichelewa na kuna uwezekano kwamba itatumwa wiki ijayo. Yaani timu ya mazungumzo ya Israel itatumwa wiki ijayo. Naam, kama wamechelewesha timu yao na wanasema timu hiyo itafika wiki ijayo, tafsiri yake ni kwamba mazungumzo hayo yatachelewa. Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu alihutubia bunge mjini Washington siku ya Jumatano, huku maelfu ya waandamanaji wakikusanyika karibu na ikulu ya Marekani kulaani vita. Hamas ilikosoa hotuba hiyo siku hii ya leo na kumshutumu Netanyahu kwa kuzuia juhudi za kumaliza vita na kuwarudisha mateka. Netanyahu ameashiria kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yanaweza kuchukua sura baada ya miezi 9 ya vita, lakini wakati wa hotuba yake kali kwa Kongresi aliapa kuendeleza vita vya Israel hadi apate ushindi kamili. Kwa nini anasema kwamba hadi apate ushindi kamili? Malengo yake tangu mwanzo katika vita ni kuhakikisha kwamba Hamas wanapoteza nguvu au uwezo wa kuja kuishambulia Israel kwa siku za usoni. Lakini pia kubwa, jambo lingine ni kuhakikisha ya kwamba mateka wote ambao bado wanashikiliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas basi wanaachiliwa huru. Lakini Wapalestina waliofurushwa mwakwao kutokana na agizo la hivi punde la jeshi la Israel kuondoka katika maeneo ya mji wa Khan Yunis kusini mwa Gaza wanasema wanalala barabarani. Wizara ya afya huko Gaza imesema zaidi ya Wapalestina 39,100 wameuawa katika vita hivyo tangu kuibuka kwa mzozo huu tarehe 7 Oktoba mwaka jana, baada tu ya Hamas kufanya shambulizi la kushtukiza Israel na kupelekea vifo vya watu 1,200, ndipo Israel ikaanzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi, mashambulizi ya ardhini na angani na kupelekea vifo vya watu zaidi ya 39,100, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Lakini kubwa zaidi katika idadi hiyo ni kwamba haitofautishi kati ya raia na wapiganaji. Yaani katika idadi hiyo ni ngumu zaidi kujua kwamba huyu aliyeuawa ni mpiganaji wa Hamas au ni raia wa kawaida. Sababu ni moja tu, kwa sababu hawa jamaa wao hawavai, hawana sare za kijeshi.
Yani wanavaa kiraia. Kwa hiyo hata kama ni mwanamgambo wa Hamas akiuawa, ni vigumu sana kuwatofautisha kama aliyeuawa alikuwa ni raia au alikuwa ni mwanamgambo. Lakini idadi ya watu inaelekea 40,000 tangu mzozo huu ulipoibuka. Lakini baada tu ya hotuba hii ya Netanyahu, watu wengi wameikosoa, lakini pia Hamas nao wamekosoa hotuba ya Netanyahu kwa Congress. Kundi la Hamas la Palestina limeshutumu hotuba kali ya waziri mkuu wa Israel Netanyahu kwa bunge la Marekani, wakimtuhumu kwa kuzuia juhudi za kumaliza vita na kuwarudisha mateka. Kama nilivyokuambia kwamba katika ziara yake ya hadhi ya juu mjini Washington, Netanyahu aliahidi kupata ushindi kamili dhidi ya kundi la wanamgambo katika hotuba yake ya karibu saa moja katika bunge la Congress, na alikejeli maandamano dhidi ya vita vya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza ambayo sasa ni mwezi wa 9 tangu mzozo huu ulipoibuka. Hamas imesema ziara ya Netanyahu Washington ilikuwa ni hotuba ya kuboresha sura yake baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu kuomba kutoa hati za kukamatwa kwake kwa uhalifu wa kivita. Nikukumbushe tu kwamba ICC pia iliomba vibali kwa waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant pamoja na maafisa wa Hamas Mohamed Deif pamoja na Yahya Sinwar pamoja na Ismail Haniyeh. Lakini kwa upande wake yeye Netanyahu ndiye aliyezuia juhudi zote zilizolenga kumaliza vita na kuhitimisha mpango wa kuachilia wafungwa licha ya juhudi zinazoendelea za wapatanishi kutoka kwa ndugu wa Misri pamoja na Qatar, licha ya kubadilika na chanya inayoonyeshwa na harakati. Kundi hilo la wanamgambo lilisema katika taarifa yake iliyoandikwa na kuongezeka kuwa waziri mkuu wa Israel ameweza kuzungumzia juhudi kubwa za kuwakomboa mateka hao ni uongo mtupu kwa kupotosha maoni ya umma. Lakini pia walikataa maono ya Netanyahu kuhusu mustakabali wa Gaza ambayo yangejumuisha utawala wa kiraia usio na kijeshi katika eneo hilo na kumshutumu Netanyahu kwa kutokuwa mwaminifu kuhusu utoaji wa misaada katika ukanda wa Gaza na kupunguza idadi ya Wapalestina waliouawa katika vita vinavyoendelea. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa mno. Kama nilivyokuambia, kila mmoja alikuwa akisubiria kuona baada ya hotuba hii reaction ya Hamas itakuwaje, kwa sababu mazungumzo yanaendelea, lakini ni wazi kwa upande wake Netanyahu ameonekana kwamba hana mpango wa kusitisha mapigano na kitu pekee ambacho anakihitaji ni kupata ushindi kamili, yaani lengo lake la kuhakikisha kwamba Hamas inateketea kabisa bado lipo pale pale, lakini kubwa ambacho anahitaji ni Marekani kuweza kumsaidia tu kumpa msaada wa zana mbalimbali ili aweze kupambana dhidi ya wanamgambo wa Hamas. Kama tulivyoshuhudia viongozi mbalimbali pia katika bunge la Marekani waliweza kususia hotuba hiyo, lakini pia makamu wa rais Kamala Harris ni miongoni mwa watu ambao hawajahudhuria, lakini amekutana na makamu wa rais pamoja na Rais Joe Biden. Mengi zaidi tutakwenda kuyaangazia wamezungumza nini baada ya kukutana, lakini pia atakutana na Donald Trump na tutajua pia watazungumza kitu gani. Afisa mkuu wa Hamas anasema hotuba ya Netanyahu inaonyesha hataki mpango wa kusitisha mapigano. Afisa mkuu wa Hamas Sami Abu Zuhri alisema kwamba hotuba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akihutubia bunge la Marekani inaonyesha kuwa hataki kuhitimisha makubaliano ya kusitisha mapigano. Kama nilivyokuambia, ni wazi hotuba ya Netanyahu ilijaa uongo na haitafanikiwa kuficha kushindwa na kushindwa mbele ya upinzani wa kuficha jinai za vita vya mauaji ya kimbali wanayoyafanya jeshi lake dhidi ya watu wa Gaza, Abu alisema katika mahojiano. Aliongeza kuwa muungano wowote na Israel kutoka kwa chama chochote utakuwa uhaini kwa damu ya mashahidi. Netanyahu pia alisema kuwa Israel haitafuti kuweka makazi mapya Gaza na kwamba baada ya vita na wanamgambo wa Hamas eneo hilo linapaswa kuongozwa na Wapalestina ambao hawataki kuiangamiza Israel. Msemaji wa rais wa Palestina Nabil Abu alisema akijibu, watu wa Palestina ndio pekee wanaoamua nani atawale. Msimamo wetu wa kudumu ni kwamba suluhu pekee la kufikia usalama na utulivu ni kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina ambalo mji mkuu wake ni Jerusalem Mashariki, aliongeza. Wapiganaji wanaoongozwa na Hamas walianzisha vita mnamo Oktoba 7 kwa kuvamia kusini mwa Israel na kuua watu 1200 na kuchukua mateka 250 kulingana na hesabu za Israel. Hamas na wapiganaji wengine bado wanawashikilia mateka 120. Israel inaamini karibu theluthi moja ya mateka hao wamepoteza maisha, lakini zaidi ya Wapalestina 39,100 wameuawa katika mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko Gaza tangu Oktoba 7 kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa ni kusina kukuhimiza, endelea kukaa karibu nasi na kutufuatilia kwa ukaribu kabisa, na maoni yako ni muhimu sana. Chochote kile ambacho umekiona kwenye hotuba ya Benjamin Netanyahu unaweza ukashare na sisi maoni yako na mtazamo wako. Kubwa zaidi kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi.